Fungua biashara yake. Hii ni Liquor Store na ikiwa ni mara yake ya kwanza. Karen Simba, hongera sana.
Asante sana.
How do you feel?
Oh, I'm feel good.
Okay. Unajisikiaje? By the way, najua itakuwa ni nafasi nzuri sana kwenye maisha yako. Umefungua biashara yako kwa mara ya kwanza na umepata support kubwa sana kwa baadhi ya mastaa wenzako. Labda pengine hii inakupa picha gani?
Inanifariji sana na najua kwamba tunashirikiana na unajua ukifanya kitu wenzako wanakusupport kama hivi na inatia nguvu kwamba okay, nilichokifanya ni best. Kwa hiyo najisikia vizuri sana.
Sawa, labda pengine kwa mtu ambaye pia anaweza akawa labda Sinza ama Masaki, Mbezi, location ni wapi hapo?
Location ilipo kuwepo Liquor Store ya Karen Simba Liquor Store ipo Goba Mbezi kwa wazi. Ni barabarani kabisa. Kwa hiyo ukifika tu hapa kwa wazi utaiona bango kubwa la Karen Simba.
Okay. Sawa. Ni kwa muda gani labda umetengeneza mazingira ya biashara yako ya Liquor Store?
Kuanzia kuchukua frame, kudesign mzigo miezi 3.
Okay.
Yes.
Labda miezi mitatu, labda kuna ile labda unaweza kuwa umeanzisha ki benki fulani hivi ama mazingira ya kutunza pesa ni kwa muda gani? Labda miaka miwili, miaka mitatu mpaka tumepata leo mazingira yako kama haya.
Yeah, imenichukua muda kuweka hela kwa sababu nilikuwa na save na save na save, then imenichukua muda kama mwaka. Yeah, na nilikuwa na wish nifanye hichi kitu, kwa hiyo na kuanza tena ku process za kuanza. Yeah, ni kitu kama mwaka na
Okay, labda pengine kuna mtu ambaye anaweza kaona kwenye mitandao ya kijamii Karen Simba na Liquor Store yake leo akawa na zile mindset, kuna kama unavyojua wabongo kwamba biashara itakuwa imefunguliwa na nini, tunawajibu vipi watu namna hii?
watu kama hao unawaacha tu na akili zao za kipuuzi, kwa sababu na wenyewe waende wakafunguliwe tuone.
Okay.
Yeah.
Liquor Store ni biashara namna gani kwa mtu ambaye asiyejua? Ni tumezoea kuona zile labda sehemu za pabu watu wanaenda kuenjoy, lakini pia tunaona vinywaji vya tofauti tofauti. Liquor Store labda biashara namna gani?
Liquor Store ni sehemu inauza vinywaji, ni vinywaji tu na ni vinakuwa ni bei cheap. Ina maana sio bar, sio pub, labda itakuwa ina mamiziki, itakuwa labda club, no. Hii ni sehemu ya vinywaji tu na ni bei cheap. Kwa hiyo mkihitaji vinywaji, Karen Simba jamani, mnipigie mje mnisupport.
Okay. Wanakupataje? Labda kuna namba ya simu labda?
Yeah, nina Instagram pia Karen Simba Liquor Store, na pia nimeweka namba ya simu na location ni Mbezi Goba kwa Awazi.
Watu wanaweza kahisi kwamba ni chimbo zaidi la mastaa, watu wakaogopa kuja hapa. Unawaambiaje watu ambao labda watu wa kawaida?
Yaani katika vitu ambavyo wasije wakawaza na wasiogope ni kuhusu bei ya vinywaji. Nauza kama wauzaji wengine. Tena inaweza ikawa ni bei rahisi. Labda nimewazidi hata wengine. Yes.
Video Vixen wa SingleAgain umetrendi sana, labda tutegemea tungemuona Harmonize hapa leo.
Yeye yuko busy na kazi zake na mimi nilikuwa nimeangalia watu baadhi ambao watakuwepo, na kitu kingine ule mimi nilifanya naye kazi yake, sio kwamba lazima kila mahali awepo. No, ile ilikuwa ni issue ya kazi, kazi imeisha basi.
Inakukata kwa namna moja ama nyingine, watu kama hao unawasupport kwenye kazi zao, hawajatokea sehemu kama hizi. By the way, tuliona kuna baadhi ya mastaa uliwapost kwenye Instagram yako watakuwepo leo hapa, so far hawapo. Tunaona kina Chris Mziwanda, kina Lina, kina Vunja Bei.
Hainikati kama mtu atakuwa amenipa excuse, ila kama inakuwa hajanipa excuse inakuwa inaniumiza, lakini naona kawaida. Kuna vitu naendelea kujifunza. Yes.
Kwa nini biashara ya pombe labda isiyo biashara nyingine?
Kwa sababu unajua watu wengi wamezoea kukariri kwamba mtu akifungua biashara itakuwa ya nguo, akifungua biashara itakuwa nini, lakini mimi nimeamua kuja kitofauti. Yeah, nimeamua kudeal na vinywaji. Yes.
Sawa, support imekuwa kubwa sana, wafanyabiashara wakubwa. Sasa hivi unaenda kuwa mfanyabiashara, sio tena muigizaji. Unajua tumekuzoea, tunajua ni muigizaji, Video Vixen, sasa hivi tena mfanyabiashara. Najua sasa hivi utakaa kiti kimoja na kama watu kama kina Vunja Bei tumeona hapa.
Yes. Wamekuja kunisupport
Huwa anakupa ushauri Vunja Bei labda kwenye biashara zako?
sana. Yaani ni mshikaji wangu afu ni mtu wangu wa karibu, kwa hiyo ananishauri kwa sababu yeye ni mfanyabiashara kweli. Nilimfuata nikaomba ushauri nilipokuwa naanza ideas na wengine wengine wengi, sio lazima niwataje wote. Kwa hiyo na yeye ni mmoja ya watu waliochangia ushauri.
Labda hajachangia chochote kwenye mtaji?
Yaani ni unajua maana ya kuchangia, yani hata ushauri inakuwa ni kitu kikubwa. Sasa mambo ya mtaji ni mambo mengine.
Hata mia.
Hapana.
Lina, ni aje?
Fresh fresh.
Uko poa?
Nimepoa kabisa.
Naona vibe kama lote.
Kama lote tuna enjoy, tunajigaragaza.
Okay. Tuambie kuhusiana na ushikaji wako na Karen. Leo umetokea leo kwenye uzinduzi wa Liquor Store na nini?
Ndio. Karen mimi ni mdogo wangu na nimemfahamu kitambo tu. Kwa hiyo alikuwa na jambo lake, akanicheki kama ndugu yake, kama mshikaji wake, kama dada yake. Nije ni show love. Ndo maana unaona niko hapa.
Inakupa picha gani unavyoona mdogo wako Karen Simba amefungua biashara kama hii? Labda pengine na wewe inakuvutia kufungua biashara yako?
Niseme tu kitu kimoja, ameni inspire kwa kweli. Unajua kwenye biashara, ziko biashara nyingi. Mmoja anapoanzisha kwamba hichi kitu kumbe kinawezekana. Kwa hiyo na wewe unaweza ukapata muda wa kujitafakari kwamba kama yeye aliweza hichi, kwa nini na mimi nisiweze hichi au nisiweze hicho hicho. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ukweli kwamba ameni inspire na amefanya kitu kizuri na ni kitu kikubwa.
Okay.
Umenielewa sijui? Yes, kwa hiyo ni hivyo bro.
Unafeli wapi labda wewe? Unafeli wapi? Wadogo zako wanafungua biashara Lina, we mkubwa ujue.
Habari. Nikwambie kitu brother yangu. Hamna kitu katika maisha kama wakati na subra. Kila kitu kina wakati wake. Karen siku zote hizo alikuwa hajafungua, lakini amekuja kufungua leo. It means ndio wakati umefika. Umenielewa? Kwa hiyo mimi siku zote naamini katika wakati. Wanapofanya vitu kama hivi wanatuinspire na sisi tunazidi kupata nguvu ya kufikiria vitu vingine. Inaweza kikawa hichi au kikawa tofauti na hiki au kikubwa zaidi ya hiki.
Sawa, tumeambiwa wewe location yako ni mazingira ambayo unakaa huku huku kabisa. Kitu gani cha special ambacho pia umekiona leo kwenye Liquor Store ya Karen?
Kwanza ni liquor store ya Superstar. Litambulike. Ni liquor store ya Superstar. Nikiongelea superstar ni kwamba ni mtu wa watu, ni mtu ana mashabiki, ni mtu ana watu, ana wapenzi wake. Kwa hiyo hiyo ni faida namba moja.
Okay.
Pili, liquor store nzuri sana. Kwa hapa Goba, toka nimezunguka sijaona liquor store kama hii. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu mdogo wangu Karen, hongera sana na Mungu aendelee kukutangulia. Yeah.
Najua hapa patakuwa nyumbani kwako, si ndio eh?
Mimi tena. Ulijuaje?
Chris Mziwanda, inakuwaje?
My brother, happy to see you guys.
Bana, nafurahi na kuona una vibe kwa kile ambacho pia amekifanya. Sijui anaweza kuwa dada yako ama mdogo wako.
Actual Karen Simba, she's one of a very good supporter kwangu. Mimi nafanya biashara ya pombe miaka mingi nyuma, almost miaka 4 obvious, mpaka leo nafanya vizuri.
Nakumbuka Tabata ile.
Faraja yangu ni kuona familia yangu imekuwa ikifocus, imekuwa ikiwa na ile chachu, ile spirit, ile hasira ya kufanya vitu vingi vikubwa, au vipi bwana? Karen amefanya kitu kikubwa sana around Goba hapa wanapaita Goba kwa wazi, ni jambo kubwa. As we know, sisi ni vioo vya jamii na we keep influencing watu wengi sana kwenye jamii ambazo kwa tumetoka. Si wote ni watoto wa kimaskini. Kwa hiyo mwenzetu anapokuwa anafanya kitu kikubwa kama hiki, we should support, umeelewa eh? Kwa hiyo I'm happy for her. Nafurahi sana kufanya kitu kubwa kama hiki. So kila mtu anaweza kufanya kitu kubwa kama hiki, umeelewa? So all the congrats ziende kwake. Umeweza mama, umeweza, umeweza tena.
Okay. Thanks sana kwa ajili ya time yako. Tukuache uenjoy bana na dada yako Lina.
It's so good, it's so good, it's a family.